Hello, hello guys, my beautiful family. Welcome back to the Bosco family. Na kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, subscribe. Kama wewe si mgeni, subscribe. Kama wewe ni mgeni na bado unaweza subscribe na ushare na ucomment. So mission inaendelea vizuri, bado tunaendelea kutafuta Ondili Junior. And hata kama wengine wanasema tusimlete kwa kamera, okay, bado hatujampata personally, but mali nilituma nimepata mtu na niko naye hapa, so ye mwenyewe tutamsalimia, atajua, atatuambia more and more about it juu tuko kwa place yenyewe, we are on the exact place yenye niliambiwa nikuje, and I'm so excited for your support, for your prayers, for everything mmekuwa mkifanya kwenye mmekuwa kishare video zangu, wananifanya nasikia poa, mi nimefeel poa, and may God bless you. Acha tuende tu mbio mbio kwa guest wetu, at least atuambie anaitwa nani kwa majina, at least hata kama ni jina mbili tatu hivi ama jina moja, si ndio? So unaweza tuambia hata jina yako, what's your name?
Mi naitwa Dan, lakini mbona kuniambia kuuliza yangu kabla hujaniambia yako?
Oh, mi naitwa Bosco na Bosco, na iko kitu nilitumwa hapa,
Bosco, ulitumwa na nani?
nilitumwa na sijui nakwambia aje, but nilitumwa na Ondili.
Ulitumwa na ujui utaniambiaje?
Nilitumwa na Ondili na tunatafuta, kuna mtu tunatafuta, kuna mtoto tunatafuta anaitwa Ondili Junior.
Ondili Junior kwa hapa kwangu.
Tuliambiwa ni hapa ndio yako, so ndio nimekuja at least niongee na wewe uniambie nini na nini venye tunaweza mpata, venye tunaweza msaidia juu tumekuwa tukimtafuta na hatumpati.
Ah, mbona ninakushuku Ondili amesumbuka sana, na kama anatafutwa na watu siwajui itakuwa namna gani?
Nitakuja kueleza baadaye juu tunajaribu kumsaidia at least tuone kama maisha yake itakuwa sawa huku mbele ama itakuwaje.
Eh,
At least isikuwe nimetravel bure kuja hadi huku. At least unaweza nielezea tu.
Kijana, unajua mambo siku hizi sio salama vile unafikiria. Hapa kwetu watu wengi sana wameuawa, wengine wamepoteza hata mwili zao, viungo vyao imevunjwa na watu. Sasa ukija kuniuliza Ondili, mimi tajuaje iwe ni mtu aina gani anatafuta Ondili? Kwa sababu hata baba yake alipitia janga kama hilo.
Ondili mwenyewe hata mimi mwenyewe simjui sura, ndio maana naweza taka kabisa we mwenyewe unieleze like juu niko sure hata venye unaongea ni kama unamjua, so maybe hata unaweza kutusaidia kwa hii uchunguzi juu tunajaribu kumsaidia maisha yake irudi mahali pazuri venye ilikuwa, juu babake amekuwa akigo missing venye tu umesema ati watu wamekuwa wakikufa, so babake aliuliwa.
Ah. Na Ondili alipitia mambo kama hayo hayo unaniuliza sasa. Sasa kijana, mi naona itakuwa vigumu sana kuelewa unatafuta nini hapa kwangu.
Natafuta tu usaidizi kwako baba, na si kuwa na ubaya.
Ndiyo sikatai, lakini ile janga tumepitia ndio hainiruhusu kufungua dirisha ya moyo wangu haraka haraka hivyo. Hebu unieleze kinaganaga ni nini, vipi, kitu gani inaendelea?
Okay, as Ondili alikuwa na watoto watatu, si ndio?
Okay.
So tuliambiwa mmoja ako huku, but wengine tuliwapata places tofauti tofauti yenye hatuwezi sema mali wako, hata mke wake sasa yako safe, but hatuwezi sema mali yako for now, but juu nilitumwa hapa, mi nimetembea, nimetravel hatuna ni hadi kidogo nipotee, kama si hivyo hivyo, at least sasa ningekuwa nimepotea, but nashukuru Mungu nimekupata na ninataka sana usaidizi wako kabisa. Nimalizie hii kitu unielezee juu kama hapa naona You are doing some farming, so inamaanisha wewe si pia mtu mbaya sana. So maybe hata unaweza nielezea tu Ondili kama unamjua huyo mtoto Ondili Junior, nasikia unamuita Ondili, labda ndio jina yake huku, but niliambiwa anaitwa Ondili Junior juu babake alikuwa anaitwa Ondili, so yeye anaitwa Ondili Junior. So labda kama uko na information unaweza nisaidia kushare, usiogope, mimi si mtu mbaya, hata wewe si mtu mbaya, niko sure, ndio maana umenikaribisha. So sijui kama unaweza nielezea vitu mbili tatu kumuhusu zenye unajua.
Nimekuja kukubali kidogo, lakini bado sija kupata vizuri. Umeniambia watoto wao wawili, vijana ndugu zake wawili, mumewaweka mahali pazuri na wameoa.
Hawajaoa, like ni watoto wadogo sana, ni wadogo sana, ni wasichana wawili rika ya ule msichana nilimwona hapa, but Ondili Junior ndio first born, huyo mwenye nimeambiwa aliletwa huku.
Ah, wadogo
So kwanza hata sijajua like huku ni wapi exactly, huku mahali penye ako anafanya nini exactly huku?
ndio sasa tuko UG, tuko UG vile ile vile mazingara inaonyesha tunafanya kazi gani, ingawa siwezi kuenda ndani sana kwa sababu sikujui. Huwezi eleza mtu yoyote ambaye mumekutana saa hii, wakikaja kumweleza siri zako ambaye nini, lakini
Nakuelewa. Juu
Ondili mwenyewe Junior alikuwa, lakini ametoka hapa na akapata accident. Nilisikia amepata accident, na vile unaniona hata mimi niko hivi tu, sina chochote hapa. Mali ninaishi ni kama squatter. Hii boma imejenga tu, lakini naweza hamishwa wakati wowote. Kijana
Sasa issue ni gani? Kwa nini wakuhamishe wakati wowote?
Samba alinunua kwa wenyewe na wenyewe wakakilwa, wengine wakarudi wakakataa, wakamfukuza. Sasa mimi ninaishi hapa tu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Wanaweza kuja wakati wowote. Ondili Junior mwenyewe amejaribu, hata wacha nikutembeze kidogo tu uone vitu ambaye amefanya kwa hili boma.
Oh, hebu kuja. Amka tu twende. Hebu nionyeshe vitu. Juu hapa naona hata mnafanya farming vizuri hapa ndani.
Farming tunafanya, lakini kwa
Kuja tu hivi.
farming tunafanya ingawa shamba sio letu. Sasa tunafanya tu kwa kuombaomba kama watakubali. Unaona hata hii choo alikuwa anajaribu kuchimba, hatujamaliza, hajamaliza
Hebu kuja tu.
hii choo.
Oh, hii ilikuwa ni choo. Nani alikuwa anajenga?
Huyo Ndili ndiye alikuwa anatufanya
Hiyo ni kabla bado hajapotea.
kabla hajapotea alifanya hii yote.
Eh. Hebu kuja uonyeshe tu, usiogope. Mzee ako sawa, mzee ako sawa, amekubali uonyeshe. Kuja tu.
Ndio simu
Sasa kumaanisha hii ndio hiyo shamba yenye, hii ndio hiyo shamba yenye ilifanya.
Alichimba hizi mandizi, alilima. Alikuwa ameanza kufanya nini mambo, alifanya mambo mengi. Unaona tumepanda hata miwa, ndizi, mihogo,
Sasa kwa nini hamjajenga hapa vizuri ama mjamalizia huku vizuri?
senti,
Oh.
hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna pesa
Sasa tukapata pesa unaweza jenga nyumba hapo vizuri.
kabisa kabisa kabisa. Hata niongee nao, hata ingawa kama wanaweza kubali. Juzi niliongea nao wakasema wanaweza kunisongezea kidogo tu
Upate space.
nipate space ya kujenga.
Eh, juu naona umeweka hapa farming vizuri lakini hapa hakuna vitu. So kumaanisha ni space ndio huwezi lima juu iko na kesi.
Siwezi lima, siwezi lima, siwezi lima. Hata hiyo shamba sio yangu, ni ya mwenyewe.
Sasa
Mimi ni hiyo ni ya mwenyewe, mimi sina kitu, mimi ni squatter, hii boma yangu tu, hizo ni za wenyewe.
Oh, ile si yako, ile si hiyo.
Nikitaka nitoe senti ndio pengine watanini watakubali.
Ehe. Wataku Oh.
Lakini juzi kulitokea jamaa yao moja ambaye anaelewa kidogo, yeye aliniambia nitafute pesa niwapatie, alafu naweza endelea.
Mm. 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 Mhm.
Sasa kama sio haitakuwa kama vile ilivyokuwa na huyu nini huyu mwingine.
Mm. Na sasa Ondili Junior juu alipata accident, unaweza jua mali yako ama mali tunaweza mtoa.
Ondili Junior yuko hospitali
Mhm.
na tangu apate accident apata mwezi 3 alifunjika mguu, lakini sasa karibu atoke hospitali, atatoka karibu atatoka.
Mm.
Naweza kukupeleka hata nini. Alijaribu kijana, alijaribu hata ingawa haturuhusiwi, alijaribu, alijaribu, alijaribu,
Mm. Ukuja tu hivi. Mhm.
amejaribu sana,
Kuja tu hivi.
alijaribu sana, alijaribu sana.
Mm. Kuja tu.
Unaona amejenga hata nyumba.
Oh, hii ni nyumba.
Hiyo ni nyumba hapo,
Hati inaanguka, haina mtu ndani.
haina mtu, haina mtu, si unaona inaanguka.
Mm. Oh. Juu huku unaona pia kuna Wajaluo wengi wengi.
Wengi wengi wengi, tuko wengi.
Oh. Na sasa kumaanisha hii nyumba sasa ina mtu.
Haina mtu.
Ehe.
Hata yule jamaa ambaye ana nini, tunasumbuana naye, boma yake ndio ile,
Ana? Ehe. Jamaa mnasumbuana naye anaishi pale.
boma yake ndio yeye anaishi pale.
Kwani ni mchawi ama ni maneno gani?
Chawi, unajua yeye anasema shamba ilikuwa ya babu yao, sisi hatuna ruhusa kuishi hapa. Sasa yule amekubali kidogo, ni yule boma, huyu ni ndugu yake, yeye ndiye anawabembeleza sasa ili waruhusu tujenge. Ndio tuende tunaweza fanya nini, tukiwa kama tutatoa pesa kiasi ambaye tutanini, tutaendelea, tutabuy hii land yote ambaye pesa yake wanasema ni kitu
Okay. Mhm. Tabai land. So kumaanisha wewe, so ni pesa ngapi hivi tunaongelea hapa juu pia tuwezi sema, huwezi jua nani na watch ama nani.
hapa kwetu kwa wakati huu
Like hiyo tu kujenga tu hiyo nyumba ama ku rebuild nyumba ikuwe smart.
kurebuild hii nyumba na kununua shamba tagharimu kitu kama 400,000,
Mhm. We. Sasa huku land ni cheap ama mimi ndo naona.
lakini ambaye sio cheap hivyo, sio cheap hivyo,
Juu land siku hizi zinaenda huko 1 million kabisa, huku unaona ni 1 meter 1 400,000.
sio cheap hivyo, hawatatupatia yote. Ni mahali pa kuishi tu, lakini kama tutasonga huko itakuwa million and over.
Oh. Mhm. Sasa mimi nilikuwa nataka sijui kama unanisaidia na venye naweza tafuta hiyo hospitali tupate Ondili tujue kama
Takusaidia, lakini vile nakusikia unaongea na hii sura yako, ninaona mnafanana, eh? Kijana na huyo Junior mnafanana,
Nafanana na nani? Mi nafanana na Ondili Junior. Aje sasa, mi hata sijui anafanana aje.
fanana hata kwa sauti. We umjui, lakini mi namjua, lakini nikikuangalia mi naona mnafanana.
Ai. Hapana, tunafanana unajua mi ni Bosco tu venye nilisema, lakini tunafanana aje like sasa nini?
Bosco, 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 Bosco. Unajua Ondili Junior hakuwa peke yake, walikuwa wakitoka hapo walikuwa watatu,
Sasa nilikwambia wasichana naye tuliwapata, wako na mama yao, lakini Ondili Junior ndo sijampata.
watatu, watatu, wasichana wawili. Ondili Junior alikuwa na ndugu yake, brother yake mkubwa.
My friend.
Sasa alikuwa na brother yake mkubwa aje? Sasa mi sasa kitu onjaribu kusema mi ni brother ya Ondili.
Kutoka hapa Junior hakuzaliwa hapa. Junior amejenyewe amerudishwa hapa akiwa mtu mzima, lakini hakuzaliwa hapa. Lakini hapa kwetu kulitoka watu ngapi? Watatu, wasichana wawili na ndugu yao moja mkubwa.
Watatu. So, wasichana watatu na ndugu yao mmoja mkubwa.
Ndio wasichana wawili
So wasichana wawili na ndugu yao mkubwa.
na ndugu yao mkubwa. Na Ondili sasa alivaa Junior ni Junior kabla baba yao arudi, ndio akachukua jina ya Junior.
Sasa kwa akili yako nafikiria mimi ni ndugu ya mimi na
Naona akili yangu inaniambia huyu ndio yule.
mi ndio yule aje. Hakuna vile tunaweza kuwa related na Ondili.
Na
Mi natoka huko.
inakuwaje umekuja kumtafuta?
Nimetumwa tu.
Kijana wacha
Mi nimejipata tu.
kijana wacha ukora. Hebu turudi tukae chini, mimi nimechoka kuongea. Hii maneno ya kufanana, unajua mimi macho yangu hainidanganyi. Mm? Mm? Yeah?
Sasa unajua kusema tunafanana, watu wataanza kufikiria mimi ni ndugu ya Ondili na namkata, mimi ni mtoto wa Ondili na nakataa.
Mm?
Mi hakuna venye naweza kuwa mtu.
Na inakuwaje unasaidia wasichana yao, eh? Kama sio familia yao, eh? Inakuwaje ulisaidia wasichana yao kupata mahali pa kuishi?
Sijui nilitumwa tu, si ni kama tu Mungu akuite uende ufanye kazi ya Mungu na unaenda.
Ulitumwa na nani? Eh. Na ndio huyu Mungu amekuleta kwangu, na ndio huyu Mungu amekuleta sasa, na mimi sibahatishi kijana, wewe ndio ndugu yao yule mkubwa.
Mi sijui kitu yoyote Fadhe, sijui. Mi nimetumwa huku na kama nimetumwa huku ukuje uniambie vitu kama hizi zenye sielewi, hiyo basi mi siwezi elewa juu Ondili Junior mi sijaipatana naye. Ondili mwenyewe sura yake tangu aanze kuja sijaimuona clear. So
Sasa ataliaje? Ataliaje mtu amjui? Si yeye atalia tu kwa sababu ya tabu, lakini sasa hata akilia ni nini itatokea? Eh?
basi tutafute kwanza huyo, wacha tutafute huyo Ondili Junior tumpate, then at least tuone kama basi tunafanana. Tukifanana hiyo ni kesi nyingine, lakini labda tufanana. Hata wewe sahii nikikuona hivi unafanana na nani? Na Donald Trump.
Donald Trump, mimi ni Trump. Trump ni mzungu, mimi Mwafrika, tunafanana.
Sasa hivyo ndio vile labda unanitofautisha na Ondili.
Ah, ah, hapana, hapana, hebu niangalie vizuri, nafanana na Trump?
Ah, Will Smith. Ah, sorry. Okay. Hizo ni jokes but
Kijana, kijana, wacha utani. Hebu enda urudi siku ingine, pengine itakuwa Ondili amerudi hapa, lakini akilini mwangu najua wewe ni ndugu yangu,
akilini mwako unajua mi ndugu yake.
najua wewe ni ndugu yangu. Haizuru Mungu sio nini, Mungu sio binadamu, Mungu ni Mungu.
Ai, hapana. Eh, najua Mungu si binadamu, lakini kama Mungu si binadamu hawezi.
Eh, Mungu sio binadamu, lakini ile umeniuliza, hata roho yangu imerudi. Naona kama sasa nitapata kitu ambaye itanisaidia nipate hii shamba yangu. Ah.
Sasa kumaanisha wewe sasa shamba ulinyang'anywa juu ya Ondili ama ulinyang'anywa shamba juu ya nini?
Walituona sisi ni dhaifu. Unajua mtu mmoja hawezi kuwa na nguvu ya kushinda watu wawili watatu hivi wenye pesa. Eh.
So kumaanisha hiyo siku wakichukua Ondili waende wa
Shamba tu, wakati tulikuwa na shamba hatukuwa na stakabadhi hizi za nini za kuonyesha wewe ni nani, wewe ni nani, hii ni yako, hii ni nini, ambaye ikija kutokea mtu yeyote alikuwa anaweza enda tu angalie shamba yako na akakuangalie vizuri, alafu anaenda kwa hawa land officer anatoa kitu kidogo, wanatoa jina ile lako, ndio hiyo si itafanyika hapa.
mm, mm.
Guys, mi sijui story iko aje. Mi I don't know how to share this, but hakuna venye mi nda accept ati mi ni mtoto wa Ondili. Hiyo ndio kitu unajaribu kunielezea.
Unajua we ni kijana na mimi ni mzee. Mtu kutoka tu huko yote kuja kutafuta mtu ambaye hata hafai. Unajua mpaka hata sasa utajiuliza ni nini bana. Lakini mnafanana. Kama sio akilini mwangu inanidanganya, lakini mimi nina hakika. Hata kuongea, hata sauti yako na sauti ya Ondili na mama yenu yuko, mama yuko, au hata yeye alikufa.
Mama mwenye yako ni Mama Sheila na mama sijui kwani Ondili alikuwa na bibi wangapi kwanza?
Ondili Senior alikuwa na bibi moja, alitoroka.
Oh, alitoroka.
Sasa
So kumaanisha huyu mwingine mwenye ameolewa ndio mama ya hao wengine.
inaweza kuwa hivyo, ila mimi alitoroka hapa kwetu. Sijui kama yule alimtorosha ndiye alikuja kuoa Ondili, si Ondili, sijui.
So kumaanisha Ondili Junior ako hapa ama ako si huku UG ama ako
Ako hapa hapa juu.
ninakuwa jijui mahali penye hospitali iko. Ama accident ilifanyika kama uko wapi?
Nali alisema mimi sijui mahali hospitali.
Na si hujaniambia?
Ondili tulimpeleka Malaga hospitali sehemu za Kampala, ndiye alipelekwa.
Side za Kampala.
Ndiye alipelekwa. Unajua Malago inajulikana.
Mi sijui Malago. Mi hata hapa nimekuja tu. Mi sijui Malago, mi sijui anywhere hapa Uganda. Mi hapa ndio at least nimekuja napata kuna
Si ulifika Kampala? Ulifika Nairobi.
nilifika lakini mi si mkazi wa huku.
Sasa hizi vile nyinyi watu ya Kenya mnaenda Nairobi, hata sisi Uganda hapa tunaenda Kampala.
Wewe sasa ulihamia Kenya kabisa ukakuja ukaishi ukakuwa tu wa huku kabisa.
Sababu tunaishi hapa sasa. Vile pesa enda Nairobi hospital, tupeleke mtu Kenyatta Hospital, Ndili naye tulimpeleka huko sababu aliumia vibaya sana, alifunjika mguu hapa kwa goti, na akafunjika mkono na akafunjika mbavu. Hiyo janga hadi wa leo imenishinda tamka, lakini haizuru atarudi, sio hakufa. Iko swali lingine kabla hujaenda, utanijulisha tu neno, utanieleza tu maneno moja. We ni ndugu Ondili kweli, si la ama ndio?
Mi sijui, wewe ndio umesema hapa saa hii, mi sijui.
Na we ni Mkenya au hata we ni wa upande huu?
Mi ni Mkenya. Mi ni Mkenya asili.
Sisi kitambo tulikuwa watu wa Kenya, tukahamia hivyo.
Sawa basi, tutajaribu tuone venye itakuwa. Utaniambia tu mahali penye yako kwa hospitali, but useme jina kwanza juu kuna labda kuna mtu anaweza enda huko afanye vitu zake, lakini hiyo kitu yenye utaniambia behind the camera, si ndio?
Sawa sawa.
Yeah, so guys, habari ndio hiyo. Mi siwezi jua if this is real or this is not real, but this is not real. I think I am dreaming.
Hakuna venye mimi naweza kuwa mtoto wa Ondili ama tuko related na Ondili Junior. No.